Bwana Yesu asifiwe, amina. Kwa jina naitwa Godfrey Mwalongo, ni mtumishi wa Mungu nayepatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tunakuta somo linahusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango, ni lango kama malango mengine ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwako, ili Mungu apate kuingia kwa mwanadamu na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake na njia zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Ndoto, Mungu anakuonya mambo yale yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe, uombee na hao wengine uliota kwenye ndoto. Mungu anakuonya hata mambo yatakawapata wengine baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe, uombee na wengine. Leo tunajifunza somo linahusu ndoto. Ukiota ndoto umejikata mkononi, umejikata kwenye mkono wa kushoto au umejikata kwenye mkono wa kuume au mkono wa kulia, nini maana yake? Tafsiri zake Biblia, umejikata au kuna mtu amekukata au unashtuka ndotoni, umeota ndoto damu zinakutoka ndotoni na unahakikisha kweli umejikata au kuna mtu amekukata kwenye mkono wa kushoto au wa kulia. Nini maana yake? Tafsiri zake Biblia. Mungu anakujulisha kwamba adui anashambulia huo mkono wa kushoto, anashambulia pesa yako, kipato chako kutumika kwa ghafla, kupotea kwa ghafla. Yani ukikatwa unaachia kitu kwa ghafla, ukikatwa unaachia kitu kwa ghafla. Adui anashambulia kipato chako au pesa yako ipotee kwenye matumizi au kitu chochote kitokee kwa ghafla, lakini pesa ndio anawinda kipato chako au pesa yako, mapato yako yapotee kwa ghafla. Mkono wa kulia, mkono wa kulia, Mungu anakujulisha, Mungu anakutazamisha, adui anashambulia hali yako ya kiafya, hali yako ya kiafya ya kimwili, mwili wako unashambuliwa, afya yako. Ukisoma katika kitabu cha Mithali, Biblia inasemaje? Ukisoma katika kitabu cha Mithali 3:16, Biblia inasemaje? Kwa mkono wa kuume, huo mkono wa kulia, kwa mkono wake wa kulia hekima atakupa maisha marefu. Huo uzima unashambuliwa afya yako, hali ya kiafya, kuugua au kuuguzwa. Unashambuliwa ili ugue au uguzwe. Kwa mkono wake wa kulia hekima atakupa maisha marefu. Mkono wa kulia unashambuliwa hali yako ya kiafya, kuandamwa na kuugua, unashambuliwa afya yako. Omba rehema, omba toba, ili Mungu akuvushe, akushindie kila jaribu ambalo adui amesimamia, ili kunuiza, ili kuapiza kwa mabaya, ili upitie hayo unayopitia. Mkono wa kushoto, mkono wa kushoto, kwa mkono wake wa kushoto atakupa mali, atakupa mali, atakupa mali na heshima. Kwa mkono wake wa kushoto hekima atakupa mali na heshima. Njia zake ni njia za kupendeza, zote zaelekea kwenye amani, kwenye mafanikio. Njia zake ni njia za kupendeza. Kipato chako, mafanikio yako, kwa kuwa yamependeza au yamependeza, adui anashambulia hiyo pesa yako, hicho kipato chako, huo uchumi wako, uachie kwa ghafla, uachie kwa ghafla. Umejikata, umejiumiza. Uachie kwa ghafla haya mafanikio yako uliokuwa unayafanya, kwa kuwa yanapendeza au yatapendeza, adui ameona, uachie kwa ghafla. Akunyang'anye kwa ghafla, uachie kwa ghafla. Maana ukijikata hakuna kitu utakachokuwa umeshika afu umejikata ambayo utaendelea kushikilia. Kwanza lazima uangalie yale maumivu yaliyopita wakati umejikata. Kwa hiyo umenyang'anywa, unanyang'anywa kwa ghafla. Hiyo unakifanya, iwe ni kipato, pesa yako, kazi yako, au jambo lolote la kimafanikio au la kipato, hiyo pesa yako, hiyo kipato chako uachie kwa ghafla. Unapata matumizi ya ghafla na hiyo pesa inapotea kwa ghafla. Hukupenda mpaka wewe unajua kabisa kwamba hichi kipato au hii kazi nimeachia kwa ghafla, sikupenda. Umekatwa kwenye mkono wa kushoto, umekatwa kwenye mkono wa kushoto, umejikata kwenye mkono wa kushoto na damu zinakutoka. Unaachia kipato chako, unaachia pesa yako, unaachia hiyo kazi yako kwa ghafla. Adui anakushambulia mkono wa kushoto, anakushambulia hali yako ya kipato, hali yako ya kimafanikio. Omba rehema, omba toba, ili Mungu akuvushe hapa. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaokoka na roho zote zinazokufuatia ili kukushambulia, kunyang'anya kipato chako, pesa yako, au kushambulia afya yako, uandamwe na mambo ya kuugua. Asante kunisikiliza. Usiache kusubscribe, bonyeza kitufe cha kengele subscribe, ili yale Mungu anakujulisha upate kujua muda sahihi na wakati sahihi. Mungu anasema na wewe juu ya ndoto ili akuokoe ndani ya muda. Mungu anaenda na muda. Asante kwa kunisikiliza. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akutujalie. Uwe na wakati mwema. Amen.